Mheshimiwa Ulenge.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya swali la nyongeza, na nitauliza kama ifuatavyo. Kwa kuwa kanuni ya 10(3) ya kifungu 37A cha sura ya 290 ya fedha za serikali za mitaa inayohusu asilimia 10 imeitaka mamlaka ya serikali za mitaa kukubaliana na mkopaji namna bora ya kurudisha fedha zile za mikopo. Je, serikali haioni kwamba kanuni hii inatoa loophole kwa watendaji kuingiza mambo kinyume cha utaratibu, na waoni haja kuweka muda wa marejesho kulingana na muda kiwango cha fedha ambacho kikundi kile kitakuwa kimekopa? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Injinia Ulenge, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kanuni ya fedha ya mamlaka serikali za mitaa na kanuni ile inayoelekeza mikopo ya asilimia 10 imeweka nafasi ya watendaji katika mamlaka serikali za mitaa kukubaliana na vikundi vya ujasiriamali utaratibu na muda wa marejesho ya mikopo hiyo. Dhamira yake ilikuwa ni mazingira haya ya wakopaji yanatofautiana sehemu moja na nyingine, lakini pia uwezo wa vikundi kurejesha unatofautiana kuliko kikundi kingine na kikundi kingine. Kwa hivyo tunapokea ushauri wake, tutafanya tathmini kuona uwezekano wa kuweka standard ya mida ya marejesho kwa kiasi fulani, lakini pia tutaboresha njia hiyo kuhakikisha kwamba zile fedha hazipotei. Asante.